Wananchi wanaofanya kazi za kuopoa na kuuza mchanga katika bonde la mto Mbalizi wameilalamikia serikali mbele ya chama hicho kuwa hawatendewi haki na baadhi ya watekelezaji wa ilani ya chama hicho. Chama cha Mapinduzi kata ya Nsalala jimbo la Mbeya Vijijini kimefika kuwasikiliza wananchi hawa waliopo nje kidogo ya jiji la Mbeya.
Sisi kero yetu wakina mama na wakina kaka na vijana na wababa, tunaomba serikali yetu ni nzuri, ila walioko madarakani tunanyanyasika. Ni kweli hatujakataa kwenye upande wa serikali wanasema hela ya madini. Mimi niuliza swali, madini ni nini? Sikujibiwa. Wakasema kwa sababu huu mchanga, sababu mchanga unakuja kipindi cha mvua na mvua zikikata safari unaisha. Lakini kero yetu nyingine, unyanyasaji unaokuja kutokea hela ya kibali. Mimi nina kaeneo naweka trip 5, wanasema kibali shilingi 30,000. Na wakati kazi yangu mimi mwenyewe hiyo 30,000 kuipata sina, na maana ingia niopoe mchanga nipate hiyo 30,000 ndio nilee watoto wangu nyumbani. Wakifika nimwambia 30,000 sina, wananyang'anya kwa leo, wanaondoka nazo. Ukijitetea basi mimi nitafute. Unawaambia unaweka kesho anakuja huyu ndo msumbufu, kesho anakuja huyu ndo msumbufu, wanakuja na migambo. Sisi wa kwa mchanga hatuna amani. Tunaomba serikali yetu mtusaidie.
Hiyo nawawakilisha kwa maelezo machache, yaani na maelezo matatu ya kukisaidia chama changu cha Mapinduzi kuwa hakina tatizo, ila bali kuna watu wachache wachache, yaani wale wanaitwa manyemela. Na waita manyemela kwa sababu hata leo hapa mkurugenzi angekuwepo, ningemuuliza swali moja, angeshindwa kunijibu kwa sababu hatambui hilo, haelewi. Maskini ya Mungu, hawa manyemela hawa. Nakumbuka hivi vibali vilivyo mbele yenu hapa, makaratasi yani haya, tulikuwa tunapewa na kamati ya mazingira, tulikuwa tunalipa shilingi 4,500 kwa mwezi. Hawa walikuwa halali kwa sababu walikuwa wanatuletea miti, walikuwa wanatupa elimu. Au akina mzee Mwambope hao wakati ni mwenyekiti wa mazingira, Walikuwa wanatupa elimu, tunafanya kile ambacho wanataka tufanye, yaani kwa maana ya utunzaji wa mazingira kwanza kabla hatujaopoa mchanga. Wamekuja baadaye wakakaa kimya, wakagundua hii ni hela. Baada ya kuanza kuuza mchanga, tulikuwa hatuuzi ndugu zangu, tulikuwa naombwa na wazee wetu huko mitaani, kaniletee mchanga mwanangu, nakuja nazoa. Na sasa walipogundua ni pesa, wakatengeneza miradi. Mfano kama sasa ili tunalozungumzia la kuhusu kodi. Hii kodi tunayotoa hatukatai kutoa kodi, ni sheria na ni taratibu, lakini hizi kodi wanazozitengeneza wao wenyewe bila kuwashirikisha watu wanaohusika na kodi, hii ndio tatizo. Haiwezekani eti tutoe shilingi 4,000. Mimi faida yangu tipa moja nikiopoa pale, faida yangu ni shilingi 2,000. Wapi na wapi unaniambia nikupe wewe 4,000? Na ndiyo sababu tumeomba watu wanaohusika, yaani Chama cha Mapinduzi kilicho mbele yenu, kitusaidie kupiga hesabu ya shilingi 2,000 ninayopata mimi. Hata tukichukua vielelezo pale, tuambie lile fungu moja linaopolewa kwa shilingi ngapi.
Alitunyang'anya. Wamenyang'anya watu nyundo, zimeenda zimeuzwa. Tunazikuta sehemu wanauza. Unaona? Sasa hiyo ni haki tunavyotendewa. Tunaombeni msaada.
Siku moja unalipa ushuru hadi 90,000. Ni wapi huko ambako inakuwepo hiyo? Yaani gari likiingia likitega wadai 4,000. Lile lile lililokata ushuru. Ikija tena nataka ushuru tena. Je, hiyo ipo? Naomba mtusaidie hapo.
Nimesimama hapa mzee Aroni, nitamtamka jina, sijui wa mazingira sijui nini, ila namfahamu Aroni. Sasa hivi imefika hatua hasimamii mazingira, anasimamia watu. Ameingia kwenye biashara, imefika hatua yeye sasa hivi amekuwa ndo kiongozi mkuu, yani hamna viongozi wengine, yani yeye tumwangalie yeye kama yeye. Amefikia hatua sasa hivi kwenye duka langu mimi ananipangia foleni. Watu wanakuja kwenye duka langu, anasema sasa hivi sio foleni yako, hii ni foleni ya mtu mwingine.
Baada ya kero hizo, CCM ikasimama kidete na kusema haya.
Kwa hiyo watu hao, mwenyekiti, wana kero. Ukienda kwenye kamati yenu ya siasa ya wilaya, mnakwenda kukagua miradi, wakati mwingine mnakosa hata BOQ kwa sababu mchanga unachukuliwa huku bure. Hawa wanaambiwa peleka tripu kadhaa. Hamjawahi kuambiwa mpeleke mchanga kwenye miradi ya maendeleo? Kwa hiyo hiyo miradi ya maendeleo ambayo inaendelea kule inaandikwa kwamba tumenunua mchanga tripu kadhaa, lakini wakija huku wanachukua mchanga bure, alafu sisi wanatudanganya. Na jambo hili kama chama tuko tayari kulivumilia. Na mimi niseme uwazi, tutashikana ubaya kweli kweli. Viongozi wa serikali hapa mpo, mimi haya nayajua na nimetembea sana huku. Tena wanaleta magari, wanafikiri mimi nawafuataga nyuma, wanawatishatisha, wanachukua mchanga, wanaondoka zao. Ukienda kituo cha afya Utengule wamefanya hivyo, na kuna miradi ya shule kule, shule mpya zimejengwa hizi zote wamefanya hivyo. Hivi tunakwenda wapi sisi kwa mfumo huu, mwenyekiti? Maana yake ni kwamba unataka sisi sasa tupoteze serikali yetu iliyoko madarakani kwa mambo ya watu wachache. Sasa ndio maana naposema kwamba njoeni hapa mseme viongozi wawasikie. Mlisawe, niwakumbushe mengine tena. Niwakumbushe, nisiwakumbushe. Na hao watu wa madini walipataje uhalali wa kumpa uzabuni mtu ambaye sio mlipa kodi? Halikadhalika naye risiti nyingine ya mtu anaitwa Mwanseche, mnamfahamu huyo? Na yenyewe pia haina. Kwa na mambo yenu mengi yako humu. Nilipowahoji wakasema hao wamepewa uzabuni na watu wa madini. Sasa watu wa madini wanafanyaje biashara bila kuwa na TIN number? Si tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo mheshimiwa mwenyekiti, hawa wana mambo mengi. Sasa tutulie basi. Tutulie. Tutulie. Hatuko tayari kuona watu wananyanyasika kiasi hicho. Jambo hili mnataka mpaka mbunge aje hapa? Jambo hili mnataka rais aje hapa? Sisi tunafanya nini sasa?
Tetea haki ya wanyonge baba.
Wewe nataka nikwambie mheshimiwa, ukiruhusu watu hawa ndio maana wanang'ang'ana Aloni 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 hapa. Kuna shida ya Aloni huyo ni kubwa. Ndio maana nilitaka awepo hapa. CCM oye! Naomba nikukaribishe uzungumze.
Ninaagiza sasa kama Chama cha Mapinduzi nayesimamia vijana, kwa kuwa kwa ground hizi hela hazina risiti, kibali hakionyeshi kama ndani mtu amelipa shilingi ngapi, na hapewi control number wala akaunti ya benki. Hapa hakuna ushuru. Na kuanzia sasa, kuanzia leo,
Ndio mkuu.
kuanzia leo
Sahihi.
niwaombe wenye viti wa serikali za mitaa mnaozunguka bonde hili, kaeni na hawa watu wa mamlaka wachakate swala liwe rasmi, wachakate swala liwe rasmi. Serikali wala taasisi haziendeshwi kwa mfumo huu wa kumpa mtu hela mkononi, hakupi risiti, kwenye kibali haionyeshi gharama yoyote.
Sahihi mheshimiwa.
Kwa sasa mtu hatunajueje kama amelipa? Kwa ushuru huu sisi kama Chama cha Mapinduzi hatuutambui, na ikiwa Chama cha Mapinduzi hakiutambui, basi hawa hawatakiwi kulipa. Kwa hiyo 30,000 ndo kaburi lake leo,
Asante. Sikilizeni aongee mheshimiwa bwana.
mpaka pale ambapo taratibu za kulipa vibali zitakapofuatwa, ikiwepo kuwa na control number ama akaunti ya benki ama risiti stakabazi.
Na humu kuwe na indication kwamba huyu mtu tunayempa kibali amelipa 30,000. Na ole wenu akamatwe mtu.
Nashukuru mheshimiwa.
Aise, mtu yoyote akikamatwa kwenye hili, mimi Festo Mbilike, mwenyekiti wa umoja wa vijana,
Usitupe hela, tupe maneno baba.
kwa sababu hichi ninachokiongea ndio uhalisia, si ndio wenye vitu?
Maana kijana mwenzetu mdogo wetu.
Ushuru gani unalipwa kwa staili? Haipo hiyo.
Mishuru miwili miwili.
Huwezi ukampa mtu hela mkononi, wala hujui inaenda wapi. Kwenye kibali chako haionyeshi, hujapewa risiti mpaka tutakapojiridhisha. Kwa kwenye hilo niwaombe wajasiriamali, msilipe hii 30,000 mpaka wenye viti wangu walifanyie kazi hili wajiridhishe. Swala jingine, kwa kuwa waopoaji mko 2000 na zaidi, ushuru ambao sisi tumeufuatilia vizuri hauna mashaka yoyote, ni ile 5,000 kwa kila trip ule wa halmashauri. Mpige makofi kwa ushuru.
Nashukuru. Endelee kutuongoza tu kama kawaida.
Ule ushuru uko kwa mujibu wa sheria.
Tutawasiliana kila siku endapo nikisikia mtu ananyanyasika tena huko. Na ninachojua mimi hawa leo wanaweza kutishiwa hao. Sasa mimi nipo huku. Mimi nipo huku. Tumeelewana jamani eh? Tuwasiliane. Basi kwa maneno haya machache mimi niwashukuru sana.
Gordon Kalulunga, Nyikani Leo, Mbeya.